Za saa 9 usiku kwa mabasi rasmi zaruhusiwa na LATRA. Tunafahamu LATRA ni mamlaka ya udhibiti usafiri ardhini ambayo imeruhusu mabasi ya mikoani yaanze safari saa 9 usiku, ambapo imeagiza wamiliki wa mabasi wanaopenda kuanza safari muda huo wafike katika ofisi za mamlaka hiyo kuomba leseni, na masharti ni lazima madereva wasajiliwe ili kuwa na taarifa zao. Kaimu mkuu wa kitengo cha uhusiano na mawasiliano wa LATRA Salum Pazi ametoa kauli hiyo leo hapa jijini Dar es Salaam akiwa na katibu mkuu wa chama cha wamiliki wa mabasi Tanzania TABOA, Priscus Joseph. Lakini pia Pazi amesema LATRA inafanya kazi kwa kushirikisha wadau wakiwemo TABOA na hawana mvutano kuhusu muda wa kuanza safari za mabasi za kwenda mikoani. Walichosema wao ni kwamba watafanya kazi kwa kushirikiana, na swala la kubadilisha ratiba za mabasi awali muda ulikuwa ni yote lazima yaanze safari saa 12 asubuhi na si zaidi ya hapo, lakini baadaye waliruhusu ratiba zianze saa 11 asubuhi. Sasa tunaona sasa hivi hadi zile ambazo zinaanza safari labda saa 9 za usiku zimepewa ruksa ili mradi tu zifuate masharti ambayo
kwamba waende wakatambulike kwanza kwamba bwana nyinyi ndio ambao mnaanza safari usiku.
Lakini pia madereva wawe wamesajiliwa ili wapate taarifa zao kamili.
Sasa unajua leo wakati namsikiliza Salum Pazi ambaye yeye ni kaimu kwenye kitengo hiki cha masuala ya mawasiliano, nifahamu leo kwamba kumbe ili katazo hili haikuwa sheria. Yaani katazo la mabasi kutembea usiku ilikuwa tu ni tamko ambalo lilitolewa na aliyewahi kuwa waziri mkuu kipindi hiko mwaka 92, Malecela. Kwamba watu alikuwa ametoa yeye katazo, haikuwa sheria rasmi. Umenifahamu? Ni I thought labda hii ilikuwa ni sheria. Kwa hiyo kumbe tuliishi miaka yote hiyo kwa katazo tu ambalo lilikuwa limetolewa, na hatimaye sasa hivi ameweza kubadilisha kuja saa 9 za usiku. Lakini pia kuna mgogoro ambao pia nilikuwa na usio chini chini, ingawa leo ameukana kuhusiana wao na TABOA wamiliki wa mabasi. Nimekuja wao walikuwa wanatamani kwamba iwe ni 24 toka awali.
Muda wote, na.
Kuja sasa hivi imekuja kuwa hii saa 9, na sababu yao wanadai kwamba hii inawafanya hata ufanyaji wao wa kazi unakuwa kidogo mgumu, lakini pia hata mapato kama yanapungua kutokana na mabasi kutosafiri kwa masaa 24 kwa mujibu wao. Lakini pia nimeona pia wanajaribu kuzungumza kwamba iangaliwe pia issue ya usalama juu yao, kwamba okay, sasa tunaruhusu saa 9 ama baadaye tutakuja kuruhusu baba masaa 24 maybe, lakini what tumekiweka kwa ajili ya usalama.
Usalama barabarani.
Yes, kwa maana ya wao kwanza kama mabasi, lakini pia kwa abiria, kwa sababu abiria wanasafiri usiku ujue. Akazungumza kwamba je, vituoni pia mazingira yakoje? Maana kuna vituo ambapo mabasi yanapita, mazingira pia yakoje? Unafika pale saa 9 hiyo usiku hali si nzuri na vitu kama hivyo.
Hakuna,
Kwa hiyo issue ambayo pia ameizungumza leo Salum Pazi.